Naam, ni katika habari zako za michezo na burudani ambapo jicho letu leo hii inaelekea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni mshambuliaji Fiston Kalala Mayele tayari ameweza kuwaaga wachezaji wenzake na viongozi wa Dar es Salaam Yanga African, na alipiga picha na kurekodi video ambazo zilichapishwa kwenye mitandao ya kijamii muda wowote zikiwa na maudhui ya kuaga Dar es Salaam. Hiyo ni baada ya kukaa Yanga kwa misimu miwili. Sasa ni rasmi, Fiston Kalala Mayele ameondoka nchini kwenda kujiunga na timu yake mpya kule Uarabuni wa weekend hii, huku Piramidi ya Misri ikiweza kutajwa. Licha ya Yanga na Mayele kufanya siri, lakini Ngosha TV limepenyeza na moja kwa moja na vigogo wa juu wa timu hiyo. Tayari Yanga imeingizwa fedha zake za mauzo ya Mayele ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2, na nyota huyo ataondoka nchini muda wowote kuanzia hii leo. Tayari Mayele amewaaga wachezaji wenzake na viongozi wa Dar es Salaam Yanga African, na juzi alipiga picha na kurekodi video ambazo Yanga ilizichapisha kwenye mitandao yao ya kijamii muda wowote zikiwa na maudhui ya kuaga. Na Ngosha TV limeenda mbali na kuwafuata viongozi wa juu wa Piramidi inayohusishwa na kumnunua Mayele na kuthibitisha kuwapo kwa mazungumzo bayana yao na nyota huyo raia wa DRC Congo. Ndiyo, mazungumzo kati yetu na Mayele yapo sasa na yamefikia katika hatua za mwisho, alisema Omar El Feki, mmoja wa viongozi wa timu hiyo. Mayele atakumbukwa Dar es Salaam Yanga African kwa ubora wake wa kupachika mabao, na katika misimu miwili aliyokaa Jangwani amecheka na nyavu mara 33 ligi kuu ya katika misimu yake hiyo miwili. Na Fiston Kalala Mayele alianza na mabao 16 msimu wa kwanza na kuikosa kiatu cha dhahabu kilichokwenda kwa George Mpole aliyekuwa Geita Gold na kufunga mabao 17 katika misimu wa pili. Alitupia mipira 17 nyavuni na kumaliza kinara akilingana na Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports Club. Na msimu uliopita alifunga mabao mengine 14 katika mashindano ya CAF na alifunga kwanza mara 7 katika mechi za awali za ligi ya mabingwa, kisha mengine 7 katika kombe la shirikisho Afrika. Na Dar es Salaam Yanga African ilifikia fainali na kuzidiwa na USM Alger ya kule nchini Algeria iliyotwaa ubingwa kwa mara kwa faida ya bao la ugenini baada ya sare ya 2-2. Na mabao hayo ni tofauti na yale aliyofunga katika mashindano ya kombe la FA, ASFC na ngao ya jamii. Ni taarifa ambayo nipata hivi mezani kutoka klabu ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo mshambuliaji Fiston Mayele amewaaga wachezaji wenzake na viongozi wa Dar es Salaam Yanga African wanajangwani, na alipiga picha na kurekodi video ambazo zilichapishwa kwenye mitandao yao ya kijamii muda wowote zikiwa na maudhui ya kuagwa. Okay, nam ni katika habari zako za michezo na burudani. Hiyo ni baada ya kukaa Yanga kwa misimu miwili. Sasa ni rasmi, Fiston Mayele ameondoka nchini kwenda kujiunga na timu yake mpya kule Uarabuni weekend hii, huku Piramidi ya Misri ikiweza kutajwa.